Klabu ya Liverpool imefanikiwa kumsajili mchezaji na striker hatari zaidi kwa sasa duniani Alexander Isak kutoka katika klabu ya Newcastle United, na mchezaji huyo ameweza kujiunga na miamba hayo akisaini mkataba wa miaka 6, kwa maana kwamba ataitumikia Liverpool mpaka mwaka 2031, huku Liverpool yenyewe ikiwa imetoa kitita cha euro milioni 130 kwa ajili ya kuweza kuipata saini yake, na euro milioni 125 ndio itatanguliwa kulipwa, kisha euro milioni 5 itakuja kulipwa hapo baadaye. Na mpaka hivi sasa Liverpool inazidi tu kujiimarisha katika maeneo yake hayo ya mbele, ikiwa tayari imeshaweza kumsajili pia mchezaji mwingine Hugo Ekitike ambaye tayari ameshaweza kuanza katika kikosi hicho cha Liverpool mara kadhaa, na mpaka hivi sasa ameweza kufunga mabao mawili pamoja na kutoa asisti moja. Kwa hiyo utaona kwamba Liverpool anazidi kuimarisha zaidi kwenye eneo lao la ufungaji. Una Hugo Ekitike, una Alexander Isak, lakini pia magoli mengine unaenda kuyatawanya kwa mtu kama Mohamed Salah, kwa watu kama kina Cody Gakpo, lakini pia kina Mac Allister, kina Szoboszlai pamoja na maeneo mengine ya kiwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafurahisha kuona Liverpool inazidi kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kuwania ubingwa wake, licha ya kuwa Arsenal ipo karibu zaidi na yeye katika vita hii ya kuhakikisha kwamba anaweza kutoa ubingwa, lakini Liverpool wanaonekana wako serious zaidi na zaidi na zaidi. Mpaka hivi sasa wameshaweza kutumia zaidi ya euro milioni 400 kwa ajili ya kufanya sajili peke yake, na nafikiri Liverpool pia wana sababu ya kuweza kusajili ama wana kila sababu ya kuisha kwamba wanaweza kupata sajili ya beki mmoja kitasa, kwa sababu Liverpool mbele wana uwiano mzuri wa kiuchezaji, lakini katika eneo lao la nyuma bado ni kama vile mambo hayajawa sawa. Ukiangalia jinsi ambavyo Van Dijk pamoja na Ibou Konate ni kama vile ni wazito sana kwa baadhi ya mambo, lakini pia wamekuwa wakipitika kirahisi. Hayo ni maoni yangu binafsi, lakini najaribu kuitizama Liverpool ni kama timu ambayo inazidi kuwa bora na hatari kila kukicha.